Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana. Nimekutana na kaka mkubwa ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wametrend kwa hapa kwetu. Ngoja nipige naye story afu mengine yatafuata, utakuja kuyajua mengi tu kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje?
Kama kawa mzee.
Ndio, tumekuzoea sana kwenye hapo nyuma tulikuona kwa sana kwenye MPTV, mpaka leo tunaona kimya sana. Inakuwaje labda?
Ya, bado tupo sana MPTV na ni kazi ambayo tupo nayo, lakini sema tu labda upande wa majukumu ndio kidogo kuna mabadiliko kwamba huenda mtu ameniona kama host, lakini baadaye nikaja nikapewa majukumu mengine ambayo hayawezi akanifanya nionekane moja kwa moja, lakini bado tupo sana.
Na watu walisema kwamba umepigwa chini, tunajua tunakisema kupigwa chini kwamba kazi ndio hivyo kama imekwisha. Unaliongeleaje hili?
No, sijapigwa chini bado. Sijapigwa chini isipokuwa tu tumejikita sana kwenye masuala ya management. So tunajaribu kuangalia jinsi gani mambo yatakaa sawa kwenye uratibu wa mambo haswa. So ni shughuli ambazo haziwezi kaonekana moja kwa moja, lakini zinakuwa zinafanyika.
Ndio. Ulijisikiaje wewe kuachana na mambo ya uhosti na kwenda kuwa manager wa TV kama host vile ulivyokuwa host na kuwa manager wa TV, ulijisikiaje labda?
Unajua tu yote na yote zumuni letu linakuwa ni moja, kwamba kile ambacho tunakitarajia au malengo yetu tuweze kuyafikia na yote na yote ni katika hali tu ya kufanya mgawanyiko wa majukumu na kufanya tuweze kupush ile shughuli tulionayo. Unaona kwamba wote hatuwezi tukafanya shughuli moja, lazima wawepo ambao watahusika na upande usioonekana kama sisi ambao tunafanya masuala ya kumanage mambo na kuhakikisha yanafanyika, lakini pia wapo ambao wanashika kamera, huwezi ukamuona moja kwa moja, lakini naye anakuwa ni part ya TV.
Ndio.
Yeah.
Na unapata changamoto gani sasa wale ambao ulikuwa unafanya nao kazi kama vile mahosti wenzako na sasa hivi kuwa manage, unapata changamoto gani?
No, hamna changamoto yoyote, hamna changamoto yoyote. Maana naamini hata hapo mwanzoni unajua ni nafasi ambayo labda sio kwamba ilikuwa haipo, kwamba management ilikuwa haipo, ilikuwa ipo, lakini sema tu ni majukumu ambayo labda tu yamehamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. So haina changamoto yoyote, kazi zinaendelea tu kama kawaida na kama zinavyoratibiwa.
Ndio. Tunajua mambo ya management kunakuwa na msisitizo fulani hivi. Sasa wewe watu walikuwa wameshakuzoea kama hosti mwenzao, utani mwingi sana. Hivi ukiweka msisitizo kwenye kazi wanakuchukuliaje labda?
Unaposema msisitizo, tunapokuwa kazini ni kazi.
Ndio.
Na tunapokuwa nje ya kazi hapo ndo tunaweza tukaleta mambo mengine kama utani au maisha mengine ya tofauti na kazi. So mimi naamini ninapokuwa kazini ni kiongozi. Tunapokuwa kazini kiongozi, tunafanya yale yanayotokana na uongozi. So tunapokuwa nje ya kazi tunaweza tukacheza, tunaweza tukafanya mambo mengine yote, lakini kazini ni lazima kwanza kazi tuipe kipaumbele. Yeah.
Ni yupi kati ya wale ambao unawamanage sasa mahosti wale ni mkorofi sana? Yaani ukimuonaga kazini unasema ah, jamaa leo amekuja kazini lakini sijui kama atamalizia kazi leo.
Hamna mkorofi.
Wote ni wastaarabu kama kawaida.
Yeah.
Na ni kipi ambacho labda kilitokea utakuja ukisahau kati ya mahosti wako walichokifanya kabla baada ya wewe kuingia kupata nafasi ya kuwa manager? Kipi?
Unajua kukumbuka jambo kuna side mbili. Kuna kitu huwezi ukasema hichi sikisahau kwamba kina viashiria ambavyo labda vipo negative kwako au kwa maendeleo ya taasisi yenu, lakini pia kuna viashiria ambavyo vinakuwa labda vipo positive kwamba no, hichi kitu kimenibariki siwezi nikakisahau, au hiki kitu kimenitoa kwenye uwepo siwezi nikakisahau. Mimi sana kwa kitu kikubwa ambacho nakipenda kwa team ni ile hali ya kufanya kazi kama team, kufanya kazi kama team na kushirikiana kama team. Yeah.
Hapo nyuma kuna watu walilalamika sana, mbona MPTV hatuioni inapandisha video mara kwa mara kama TV zingine za hapa nyumbani. Ilikuwa ni shida ya nini? Wewe kama manager unaweza ukatuhadisiaje labda?
Kazi tulizonazo zina changamoto zake. Kazi tulizonazo zina changamoto zake, ukizingatia Tunatumia vifaa ambavyo vinaendeshwa kwa mfumo wa kidijitali. So kuna matatizo baadhi tu ya kiufundi ambayo yalikuwepo, na haikufikia tu kwamba labda vipindi havikuandaliwa, vilikuwepo hata vingine ambavyo viliandaliwa, lakini kutokana na hizo changamoto ambazo kidogo zilikuwa juu ya uwezo wetu zilitufanya tusiweze kuonekana na tuweze kupoteza baadhi ya kazi ambazo tulikuwa nazo. Lakini kadri ya muda unavyokwenda, naamini ni nafasi ya kuweza kuona jinsi gani tutafanya masahisho na kuona tunapiga hatua mbele.
Ndio. Neno tu mmoja kwa watazamaji wetu kwa muda huu, ama tuseme watazamaji wa MPTV, unalipi labda la kuwaambia kwa muda huu kwenye kamera za Eladi TV?
Tupo kwenye kamera za Eladi TV. Ninachoweza ukiomba ni kwamba MPTV imekwenda kufunguliwa kwa sababu yako. Tunayo mengi ambayo yatakufurahisha, yatakuhabarisha, yatakuburudisha. Kikubwa ni kuweza kusearch kwenye YouTube yako, unaandika Moz Public TV. Kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, uweze kubonyeza hapo, kisha alama ya kengele, na uweze kuwa ni mdau wetu ambaye utakuwa unafuatilia kwa kina zaidi vipindi vyetu ili uweze kunufaika na yale ambayo yanatokana na Moz Public TV.
Okay, neno moja tu kwa mashabiki wa Eladi TV kwa muda huu.
Tuendelee kusapotiana. Hizi TV tumezifungua kwa malengo hayo ambayo nimekwenda kuyatoa hapo nyuma. So mchango wako mkubwa kama mtazamaji wangu ni kuweza pia kubonyeza hiyo alama ya subscribe na alama ya kengele na kuweza kushare videos ambazo unazipata kwenye hii channel. Lakini vile vile unajua kazi yoyote ambayo inafanyika na mwanadamu inakuwa ina mazuri yake, lakini labda na mabaya yake, au niseme mapungufu, nisichukulie mabaya moja kwa moja. Kwa yale ambayo yanaonekana kuwa kama mapungufu upande wa channel, uweze kutext tu kwa chini kama comment ili ziweze kufanyiwa kazi hizo changamoto na mambo yaweze kuwekwa kwenye mstari, na mimi nitakwenda kuenjoy.
Okay, asante sana. Ulikuwa nami Bro Snitch. Sema nini? Kuna watu wanasema mnapandisha video zenu lakini tunakuwa hatuzioni na tumesubscribe. Mmekosea kitu mazee. Hamjatani on all notification. Watu wanajiuliza kutani on all notification ndo nini? Ukisubscribe kwenye kamera yako kuna kuja alama ya kengele ambazo ni tatu. Utabonyeza ya kwanza kutoka juu ili uwe unapata notification ama message za kwamba tumepandisha video. Kaa tayari. Jua kwamba Eladi TV kila siku ni lazima video ipande. Piga ua, hiyo ni lazima mzee. Ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.